Ndilo tumaini la kila mmoja, ndilo kusudi la mtu wote aliyeokoka, ni kwamba iko siku moja natamani kuingia mbinguni. Namba 3, unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Ukishakuwa na badiliko la ndani, unakuwa na uhakika wa kuingia mbinguni. Uhakika unao wa kuingia mbinguni. Bwana Yesu tusaidie sana. Unakuwa na uhakika kwamba iko siku moja nitaingia mbinguni. Iko siku moja nitaingia paradiso. Iko siku moja nitamuona Mungu. Iko siku moja nitakwenda kumlaki Yesu mawinguni. Unakuwa na hilo tumaini, na wala sio tumaini tu la kusema mdomoni, ni tumaini la kutoka ndani. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo unakuwa unajiamini. Namba 4. Hebu nisome hapa kabla sijaingia namba 4. Tasoma Timotheo wa pili 4 mstari wa 7. Biblia inasema, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. 8. Baada ya hayo nimewekewa taji ya haki ambayo Bwana mhukumu mwenye haki atanipa siku ile, wala si mimi tu, bali na watu wote pia waliopenda kufunuliwa kwake. Haleluya. Nimesema unakuwa na uhakika kuingia mbinguni. Uhakika unapatikanaje? Kwa jinsi ulivyo na kwa jinsi unavyosema na jinsi na maisha yako uliyokuwa nayo, sio maisha ya hofu. Wakati Paulo anakaribia kumaliza, anakaribia kufa, anatangaza mambo hayo kwa Timotheo, anamwambia maneno hayo mazito magumu, wakati anajua wakati wote anaondoka, anakatwa kichwa, wakati wote anamalizwa, wakati wote anakwenda kutolewa uhai wake. Anasema maneno magumu, anasema maneno mazito, maneno ambayo ni sio rahisi kuyasema, kwa sababu kama mtu anajua leo nitakufa tu, hapo kesho kutwa mimi nakufa, sidhani kama angenifuata mimi aniambie, jamani, hebu shikilia wokovu ulionao, simama kwenye misingi ya kumpendeza Mungu, maana mimi sasa ninakufa, alafu pia najua kifo kitakachonikuta ni kifo gani. Nataka nikwambie, kwa wengine ni ngumu. Mtu atakaa pale kukaa tu kuomba rehema, anatetemeka sana, homa zinapanda. Nikupe picha ndogo tu kwa mtu ambaye ameshaenda kupima HIV, akaonekana yuko na HIV, na daktari amempa 100% kwamba uko na HIV, na wakati wowote anza kuishi kwa matumaini. Anamjenga kisaikolojia kidogo tu, lakini nataka nikwambie, mtu yule akitoka pale, hata kama alionyesha jino la kucheka tu kwa pale daktari anapomwambia yale maneno, anapotoka kwenye ule uwepo wa daktari pale, anaposimama sehemu nyingine ya nje, nataka nikwambie pressure itaongezeka mara 50 tofauti na aliyokuwa nayo. Ukiweka kipimo cha kupima pressure utakuta kinapiga mara 50 aliyokuwa nayo. Kwa hivyo ile hofu na mashaka iliyokuwa ndani yake ni kwa sababu kuna kifo mbele kinatokea, na kwa sababu wamesema hii haiponi. Kwa hiyo matokeo yake utaanza kumuona yule mtu tayari anaanza kuchange hata kwenye motion, hali yake ya kawaida inapotea. Utaanza kumuona ni mtu wa mawazo mengi, utaanza kumuona ni mtu ambaye asikii ushauri wa kuendelea na maisha. Yaani ukimwambia tujenge nyumba, bwana, sasa unajua tunatakiwa tufanye biashara ya kimataifa. Nasema ya kimataifa eh? Ah, sawa, haina shida. Ya kimataifa bwana, subiri subiri kidogo. Bwana anajua kwamba hatoboi. Hatoboi miaka miwili, hatoboi. Kwa hiyo hawezi akaendelea kujenga mambo mengine ya maisha kwa sababu anajua havuki miaka mingapi hatoboi. Hiyo ni hofu imeingia kwenye maisha yake. Na ni kweli inafika hatua yule mtu anaanza kukonda taratibu taratibu. Anaanza kuisha taratibu taratibu. Maana tayari kuna kitu kimeingia ndani ya moyo wake, kimeharibu. Hana tumaini na maisha yake. Ndivyo watu wengine walivyo leo. Bwana Yesu atusaidie sana. Nataka nikwambie, ukiwa umeokoka vizuri kutoka ndani, hata kama umeumwa kiwango gani, hata kama umekamatwa ugonjwa kiwango gani, Ambao unajua ugonjwa huu sio ugonjwa ulioletwa na dhambi. Maana kuna magonjwa yanayoletwa na dhambi. Unajua ugonjwa umekuja tu kama wanadamu wengine wanavyoumwa. Nakwambia hauogopi kufa. Asijui kama unanielewa. Ninasema hauogopi kufa. Yaani unatamani, kwa maana pia unapokuwa unaumwa yako maandalizi yanafanyika, na kama ni kuondoka, viko vitu vinatokea kwenye ulimwengu wa roho, ni yale maisha yako uliokuwa unaishi zamani. Kwa kuna vitu vinatokea sasa kama vile vinarudia kama flash flash. Kwa hiyo unaona raha raha tu. Utanielewa, ni ngumu. Unaona raha tu. Wakiwa wanalia wewe unatabasamu tu. Yaani huelewi wanalia ni kweli naumwa, lakini mimi mbona sina shida? Mbona nina amani tele? Mbona moyoni nina amani? Wanalilia nini? Ndio anamwambia mimi sasa ninamiminwa. Wakati wa kufa kwangu umefika. Vita nimevipiga. Sijali kufa. Kufa mimi sioni shida. Yaani kufa sioni.